Zaidi ya vijana 1,000 kutoka vijiji 20 vya wilayani Handeni na Korogwe mkoani Tanga wametajwa kunufaika na mradi wa Sauti wa Vijana uliojikita katika kutoa elimu ya kuzikabili athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia ya nchi na kuzalisha ajira kwa vijana kwenye maeneo husika.
Lengo ya hii mradi ilikuwa kufanya vijana wote kuwaleta pamoja ili washughulike na mambo ya hifadhi ya mazingira, na tunapoongea wamefaulu kupanda zaidi ya miti 100,000 na zaidi. Pia tumeona ya kwamba vijana wamekuwa na sauti kwa sababu hii miradi iliwapatia fursa ya kupasa sauti, kuingia kwa jamii na kupatia changamoto, kwa sababu tunajua ya kwamba changamoto ya hali ya hewa ni kitu ambayo tunapambana. Tunajua ya kwamba rais wetu Mama Samia Daktari Suluhu Hassan amekuwa mstari ya mbele kuhimiza ya kwamba sisi wa Tanzania kila pahali, kuanzia watoto mpaka wazee, tuwe na changamoto ya kuhifadhi mazingira. Kwa hivyo sisi kama World Vision tumechukua nafasi hii kushukuru serikali ya Mama Suluhu Hassan kwa sababu amekuwa kipao mbele ya kutuwezesha pamoja na vijana kufanya yale mambo ambayo tumepata. Inafaa sisi wote tubadilishwe kwa fikra, ndio tutatuwezesha kupambana na changamoto ya hali ya anga ya hewa. Na kwa hakika wale wakaazi wa Tanga wamefanikiwa kwa sababu tumeona zile sehemu ambazo zilikuwa tambarare tumeona zimeanza kurudi vizuri, na pia tumeona ya kwamba baadhi ya miti ambao zimepandwa ziko na mapato, kwa sababu tuko na miche kama ile za matunda ambapo pia inaleta mapato kwa wale wa jamii ambao hawajiwezi.
Kwanza tumeweza kufikia zaidi ya vijana 1,000 ambao walikuwa wanajishirikisha moja kwa moja katika kuhakikisha wanatoa elimu ya mabadiliko ya tabia nchi kwa jamii zao, lakini wao kama wao wanafanya shughuli za kuhakikisha kwamba elimu ya mabadiliko ya tabia nchi inawafikia wananchi. Lakini tulikuwa na viwango vya kujipimia, tunasema tuna mbinu ambazo tulikuwa tunatumia. Kwa mfano, serikali inasema watu wasifanye shughuli mita 60 kutoka kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo vijana walikuwa wanahakikisha wahamasisha wananchi na kuwaelimisha wasifanye kazi mita 60 kutoka kwenye chanzo cha maji. Kwa hiyo tumewafikia wananchi zaidi ya 24,000 katika wilaya zote mbili za Korogwe. Kusaidia kampeni ya upandaji miti ya kitaifa kwa kila wilaya ambayo imepewa, tumesaidia kwa mradi wa Sauti kupanda miti 101,700 kwa hiyo miaka mitatu tuliyofanya. Katika hiyo miti ambayo tumepanda, nusu ya hiyo miti ni miti ya matunda. Tulikuwa na kampeni inayosema miti mitano kwa kila kaya, na katika hiyo miti mitano kwa kila kaya tunasema angalau miti miwili ya matunda na miti mitatu ya vivuli. Kwa nini miti ya matunda? Tulikuwa tunataka kuongeza pia lishe kwenye kaya. Hawa vijana tumewasaidia pia kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, lakini zile ambazo zina urafiki na mazingira. Kwa mfano, tumewafundisha na kuwasaidia ufugaji bora wa nyuki kwa kuwasaidia mizinga bora ya kisasa. Tumewafundisha kilimo cha kisasa kile kisichoharibu mazingira. Kwa hiyo vijana wengi wanafanya kilimo cha umwagiliaji wa matone ambacho ni cha kisasa na hakitumii eneo kubwa.
Vijana ndiyo taifa ambalo tunalitegemea sasa na baadaye, na kwa kipindi kirefu, ikiwa mazingira yetu yataharibika, kwa kipindi kirefu vijana hawa ndio watakaoathirika. Lakini vijana hawa pia ndio tunawategemea waunde taifa na kurithi kizazi kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo wasipokuwa wamechukua hatua sasa, wakaishi maisha mazuri na mazingira hayo yakaweza kusapoti vizazi vyao vya mbele, ni hakika kwamba hatutakuwa na taifa. Kwa hiyo ni tunawashirikisha kwa kutambua ukubwa huo. Lakini vijana ni kundi lenye nguvu kubwa na lina matarajio makubwa katika maisha yao wenyewe, na hivyo tusipowapa ni nini cha kufanya katika hali ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi yana maeneo mawili makubwa. Kuna eneo la kuhimili mabadiliko na kuna eneo la kukabiliana na mabadiliko.
Sasa kwenye kuhimili mabadiliko ambayo ni adaptation, kama vijana hawatapewa mbinu sahihi za kuhimili, kuadapt kwenye mabadiliko, wanaweza wakachukua shortcuts katika maisha na zikapelekea mazingira kuharibika zaidi. Kwa mfano, kama hali ya kilimo imekuwa ngumu, vijana wanatakiwa kuhimili. Kwa hiyo ni lazima tuingie kwenye utaratibu wa kupata teknolojia sahihi za kuhimili, kwamba kama tunaamua kufanya kilimo cha umwagiliaji, lakini sio kwa sababu kilimo kimefeli tukakimbilia kwenda kukata misitu. Hiyo itakuwa vijana sasa wamehimili au wameadapt mabadiliko, lakini kwa njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo hawa wanakutana kwa ajili ya kupeana namna gani wahimili na namna gani wakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa njia sahihi kama vijana. Maeneo ambayo wamepanda miti, maeneo ambayo wanalinda misitu, basi ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba tunawapa support, kwa sababu wakifanya hivyo wanamuunga mkono pia Mheshimiwa Rais ambaye wakati wote anasema tulinde mazingira na anatumia vijana na kuwapa vijana nguvu, kuwajenga kiuchumi, lakini kuwajenga kifikra ili waweze kutoa mchango mkubwa katika ujenzi wa taifa letu.
Wananchi wetu hasa vijana wameweza kuelewa nini maana ya utunzaji wa mazingira na namna bora za kufanya katika shughuli za utunzaji wa mazingira. Na sisi kama halmashauri ya wilaya ya Handeni, jambo hili toka kwa miaka yote mitatu kwanza tulipokea positively, lakini jambo la pili ni kwamba tumejipanga kwa kadri tunavyoweza na kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunaendeleza hizi jitihada na hizi juhudi ambazo zimeanzishwa na wenzetu kutoka World Vision pamoja na washirika wengine, ili kuhakikisha kwanza hatuwapotezi wale ambao wamewezeshwa na kufahamu nini maana ya utunzaji wa mazingira, lakini pili tunataka tuwaongeze vijana wengi kwa sababu tumegundua kwamba kupitia mradi huu ukiwawezesha vijana ni njia rahisi sana ya kuweza kutatua changamoto ya uharibifu wa mazingira, hivyo kupambana na ile changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi.
Sisi kama vijana tulikuwa hatutambui kwamba tayari tupo katika athari kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi. Kilichokuwa kikiendelea katika jamii zetu, ukame wa muda mrefu, tulikuwa tukizania labda ni hali ya hewa tu, pengine labda dunia imefika mwisho. Lakini mradi wa SAUTI ulikuja na kutukalisha chini sisi kama vijana na ukatuelezea kwamba hii hali inayoonekana ni mabadiliko ni athari ambayo imeshajitokeza mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo mradi ulitueleza malengo ya kutumia vijana ni kwamba kutufanya sisi vijana tuweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Gertrude Mpezia, Nipashe Digital.